Hello, mambo vipi mwana SNS? Karibu sana katika kipindi cha Money Talk, kipindi kinachokujia kila siku ya Jumatano na Jumamosi. Unapata nafasi ya kujifunza mambo mengi kuhusu fedha, biashara, ujasiriamali na uwekezaji. Mimi ninaitwa Victor Mwambene. Karibu sana katika siku ya leo, tunaenda kuangalia aina kubwa tano za wateja na ni kwa namna gani unaweza ukawauzia. Kumbuka kuna aina zaidi ya 15 za wateja na namna ya kuwahudumia inatofautiana. Moja kati ya kosa kubwa sana ambalo wanalifanya wafanyabiashara wengi, wauzaji wengi ni kuto kuzijua aina hizi za wateja, hali inayopelekea kuwa treat sawa wateja wa aina yote. Kumbuka namna unavyopaswa kumtreat loyal customer ni tofauti na namna ambavyo unapaswa kumtreat new customer au maybe cheap au discount customer. Kwa hiyo aina hizi za wateja ni muhimu sana kuzijua wewe kama mfanyabiashara, wewe kama muuza bidhaa au huduma, ili uweze kufanikiwa katika kuuza. Kumbuka somo la siku ya leo ni sehemu tu katika somo la customer care. Twende tukaanze kuangalia aina ya kwanza ya wateja ambao ndo aina muhimu sana kwenye biashara yako, royal customer. Aina ya kwanza ya wateja ambao nataka tujifunze katika siku ya leo katika aina tano za wateja nilizokuandalia ni royal customers. Royal customer ni aina ya wateja ambao wao wako tayari kununua kutoka kwako, haijalishi kuna changamoto gani. Kwa hiyo hizi zifuatazo ni sifa za royal customer. Sifa ya kwanza, royal customer wanachukua 20% ya wateja wako katika ofisi au dukani kwako. Kwa hiyo ni sehemu ndogo sana ya wateja. Lakini sifa ya pili ya royal customer, royal customer ni wateja ambao wako tayari kununua kwako, haijalishi kuna changamoto gani, haijalishi kuna mapungufu gani katika bidhaa au huduma yako. Hiyo ni sifa nyingine ya loyal customer. Lakini sifa nyingine ya loyal customer ni wanachangia sehemu kubwa ya mauzo katika biashara yako. Kwa hiyo unapaswa kuwa makini na magani unapaswa kuwa treat ya loyal customer, kwa sababu wanachangia asilimia kubwa ya mauzo katika biashara yako, japo ni wachache sana. Lakini sifa nyingine ya loyal customer ni kwamba ni watu ambao wanapenda sana kusifia bidhaa au huduma yako. Wanasifia bidhaa au huduma yako, na sio tu wakati ambao wewe upo, unaweza kupata tu taarifa kutoka kwa ndugu jamaa na rafiki, kuna mmoja bwana nimekutana naye anasifia sana huduma yako. Ukiona mteja yoyote anasifia bidhaa au huduma yako, basi ujue huyo ni loyal customer. Lakini sifa nyingine ya loyal customer ni watu ambao wanapenda kuwapendekeza ndugu na jamaa na rafiki zao kuja kununua bidhaa au huduma kutoka kwako. Kwa hiyo hizo ndizo sifa za loyal customer. Ni matumaini yangu umeelewa kwa ufupi nini maana ya loyal customer. Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda kununua kutoka kwako, wanafurahia bidhaa au huduma yako, wamefurahi au wamefurahishwa na kuridhishwa na huduma au bidhaa kutoka kwako. Sasa namna ambavyo unapaswa kumtreat loyal customer ni tofauti na namna ambavyo unapaswa kuwatreat aina nyingine ya customer au namna ya kudili nayo. Namna ya kwanza sasa, twende tukaangalie ni namna gani unaweza ukadili na hawa loyal customer au namna gani tunapaswa kuwa treat au ni namna gani tunapaswa kuwauzia. Sasa namna ya kwanza ya kuwa treat loyal customer, elewa sababu za wao kuwa loyal customer. Elewa ni kwa nini kilipelekea wao kupendwa au kupendezwa na huduma yako. Unapoelewa itakusaidia katika mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, itakusaidia kuendeleza zile sababu ili waendelee kuwa loyal customer. Lakini sababu ya pili au faida ya pili ya kuelewa sababu zilizowafanya wao kuwa loyal kwako, itakusaidia kutengeneza loyal customers wengi. Kumbuka, moja kati ya malengo ambayo unahitaji kuwa nayo kama mfanyabiashara ni kuhakikisha unatengeneza loyal customers wengi kwa kadri inavyowezekana na kwa uharaka kwa kadri inavyowezekana, kwa sababu mwisho wa siku loyal customer ndio wanaochangia mauzo kwa asilimia kubwa sana. Lakini namna ya pili ya kudili na loyal customer ni kwamba waonyeshe waziwazi kwamba unawajali. Lazima uonyeshe waziwazi kwamba unawajali. Sasa katika kuwajali kuna namna nyingi unaweza kuwaonyesha kama unawajali. Kwanza unaweza kuwaonyesha kwamba unawajali kwa kuwapa ofa. Ofa unaweza kuonyesha kwamba unawajali kwa kuwapunguzia bei tofauti na watu wengine. Unawaambia bwana, nakupunguzia wewe kwa sababu wewe ni loyal customer kwangu, kwa sababu unapenda kununua kutoka kwangu. Lakini namna nyingine ya kuonyesha kwamba unawajali, waombe maoni, waombe ushauri kuhusiana na bidhaa huduma yako. Waulize ni kwa namna gani tunaweza tukaboresha zaidi. Unajua ukimwomba mtu ushauri au maoni ataona kama unamjali. Kwa hiyo namna ya pili ya kutreat loyal customer ni waonyeshe kama unawajali na kuwathamini. Lakini namna ya tatu ya kutreat loyal customer ni kwamba waombe watoe shuhuda, ambazo shuhuda hizi zitakusaidia zaidi katika kuboresha huduma yako, katika kutangaza bidhaa zako na kuwaaminisha watu wengine kwamba unauza au unatoa huduma iliyo nzuri. Na kwa bahati nzuri sana ni kwamba loyal customer hawezi kuwa na shida kutoa shuhuda. Wanaweza kutoa shuhuda kwa mfumo wa maandishi, wanaweza kutoa shuhuda kwa mfumo wa video, na mfumo wa video utakuwa na nguvu zaidi. Waombe wakupe shuhuda wakifurahia, waeleze bidhaa yako au huduma yako imewasaidiaje wao kwenye maisha yao. Kwa hiyo hiyo ni namna nyingine. Lakini namna nyingine Ya kudili na hawa royal customer ni kwamba waombe wapendekeze ndugu na jamaa zao kuja kununua bidhaa yako. Hii itakuwa rahisi sana kwao kwa sababu wamependa bidhaa yako, wamependa huduma yako, wameridhishwa na bidhaa yako. Kwa hiyo waombe pia waweze kuwapendekeza watu wengine. Zingatia haya ninayokuambia, itakusaidia zaidi kuongeza mauzo. Ikumbuke royal customer wanachangia kwa asilimia kubwa mauzo katika biashara yako. Lakini namna ya mwisho ambayo nilikuandalia ambayo ikusaidie kujua namna gani ya kudili na royal customers au namna ya kuwauzia au kuwahudumia ni kwamba waombe wakutangazie bidhaa zako. Waposti kwenye status zao, kwenye mitandao yao ya kijamii, waongee na watu, waombe wawe sehemu ya wawe mabalozi wa hiari katika kutangaza bidhaa au huduma yako. Hii ilikuwa ni aina ya kwanza ya wateja ambao ndio muhimu zaidi kwenye biashara, royal customer. Royal customer nimekwambia ni wateja ambao wako tayari kununua kutoka kwako bila kujali changamoto ambazo zipo katika biashara yako, na ni watu ambao wanafurahishwa na bidhaa zako. Sasa kwenye biashara unapaswa kuwa na lengo la kutengeneza royal customer wengi kwa kadri inavyowezekana ili mwisho wa siku uweze kuongeza mauzo. Kutokana na kanuni ya Pareto Principle au kanuni ya 80-20 inasema kwamba 20% ya wateja wako wanachangia 80% ya mauzo yako. Kwa lugha nyingine ni wateja wachache sana ambao wanachangia mauzo mengi au makubwa zaidi katika biashara yako, na hawa tunawazungumzia royal customer. Twende katika aina ya pili ya wateja. Tukija katika aina ya pili ya wateja tunasema cheap au discount customer. Hii ni aina muhimu sana ya wateja na pengine kwenye biashara za watu wengi ndio watu waliojaa. Cheap au discount customer ni aina ya wateja ambao wao ili wanunue kwako ni either wao wameona punguzo la bei au ni labda waone unauza kwa bei ndogo ukilinganisha na watu wengine. Kwa bahati mbaya au nzuri, cheap au discount customer ni watu ambao wanafanya sana utafiti kujua nani anauza kwa bei ndogo kuliko mwingine ili waweze kununua. Ni watu ambao wanaipenda na kuithamini sana fedha yao. Sasa wana sifa gani hawa cheap au discount customer? Kwanza ni watu ambao huzingatia bei katika kufanya maamuzi, either wanunue bidhaa kutoka kwako au wasinunue. Wanaangalia bei. Wao ubora au thamani ya bidhaa au huduma sio kitu cha muhimu. Hii ni sifa ya pili ya cheap au discount customer. Yaani ubora au thamani kwao sio kitu cha muhimu sana. Ujazo wao sio issue ya muhimu sana. Issue ni bei. Lakini sifa ya pili, sifa ya tatu ya hawa cheap au discount customer ni watu ambao huanza maongezi kwa kuuliza bei. Yaani ukiona mtu kafika tu dukani kwako, hiki kiatu shilingi ngapi? Hii nguo shilingi ngapi? Yaani ukiona tu mtu ameanza kuuliza bei, basi ujue huyo ni mtu ambaye ni aina mteja ambaye yuko katika kundi la cheap au discount customer. Yaani bei wao ndio kila kitu kwenye maisha yao. Lakini sifa nyingine ya cheap au discount customer ni watu ambao hupenda sana kutoa malalamiko ya bei ambayo yanaweza kaka katika mfumo wa kupanda kwa bei, wanalalamika sana bei au wanakulinganisha wewe na watu wa huduma wengine, kwa mbona unauza bei sana, mbona wenzio wanauza kwa bei ya pungufu kuliko wewe. Kwa hiyo nao ni sifa nyingine ya cheap au discount customer. Lakini sifa nyingine ni kwamba ni watu ambao kama hauwezi kuwashushia bei, hauwezi kuwauzia. So lazima ujifunze kudili nao hawa ili uweze kuongeza mauzo. Ni muhimu sana. Sasa unawezeje kudili na cheap au discount customer? Namna ya kwanza kudili nao, waonyeshe thamani iliyopo katika bidhaa au huduma yako. Waonyeshe thamani, waonyeshe upekee wako, waonyeshe ni kwa nini hiyo bei uliyoipanga kwao ni halisi na sahihi. Hiyo ndo namna ya kwanza na ni muhimu zaidi, kwa sababu wao wanashindwa kulipia zaidi kwa sababu wanaamini wakati mwingine labda thamani iliyopo katika bidhaa huduma yako haiendani na bei uliyowapangia. Kwa hiyo waonyeshe kwamba tunauza simu hii 200,000 kwa sababu 1 2 3. Tunauza kitu hiki kwa shilingi fulani kwa sababu 1 2 3. Tunatoa huduma hii kwa shilingi fulani kwa sababu 1 2 3. Kwa waonyeshe thamani iliyopo katika bidhaa huduma yako. Hii itasaidia wao kuweza kulalamika kuomba punguzo zaidi kwa sababu wameona thamani. Na kwa sababu wakati mwingine ukiona mtu analalamika bei, inaweza ikawa ni picha au tafsiri ya kwamba huenda hajaona thamani katika bidhaa au huduma unayotoa. Lakini namna ya pili ya kudili na cheap au discount customer ni kuwapunguzia bei. Kwa sababu aina hii ya wateja ni kwamba kama hujampunguzia basi anaona kama amepigwa hivi na uwezo ukamuuzia, kwa lazima umpunguzie. Sasa wakati mwingine usije ukafanya kosa la kumpunguzia mteja ukajikuta unapata hasara. Kwa kama umegundua sehemu kubwa ya wateja wako kwenye biashara yako ni cheap au discount customer, maana yake ni kwamba utengeneze bei ambayo iko juu kidogo, kwa sababu kuna watu ni lazima tu waombe punguzo. Asipopunguziwa anajua amepigwa. Kwa hiyo hii ni aina ya pili ya wateja au cheap au discount customer, wateja ambao wanaangalia punguzo ili wafanye maamuzi ya kununua au kuto kununua. Tukija katika aina ya tatu ya wateja au researchers au well informed customers. Hii ni aina ya wateja ambao wanajua wanachokitafuta katika kwenda kununua bidhaa au huduma husika. Huwezi kuwafanya wajinga au huwezi ukawadanganya chochote. Wana sifa gani hawa researchers au well informed customer? Sifa ya kwanza ni watu ambao hujua kila kitu kuhusiana na bidhaa husika au huduma husika. Hapa tunazungumzia hata bei pia wanajua soko lake likoje, wauzaji wengine, wapinzani wako. Kwa hiyo ni watu ambao wanajua kila kitu kuhusiana na bidhaa au huduma unayoitoa. Researchers au well informed customer. Sifa ya pili ya hawa aina hii ya wateja ni kwamba ni wateja ambao wanapenda kufanya utafiti kabla hawajataka kupata au kununua huduma au bidhaa fulani. Kwa mfano, kama mtu anahitaji kuweza kununua let's say kamera, au mtu anataka kununua labda ni gari. Sasa kabla hajanunua kamera hiyo, anaenda kufanya utafiti. Na utafiti anaofanya, anaenda kufanya utafiti maduka mbalimbali yanauza aina hiyo ya kamera anayoitaka. Labda maybe Canon 5D tuseme. Sasa anaenda kufanya utafiti kugundua Canon 5D inauzwa kwa shilingi ngapi kwa maduka tofauti tofauti. Kwa anajua maduka au wauzaji tofauti tofauti wanauza kwa shilingi ngapi hiyo aina ya kamera ambayo anahitaji au aina ya bidhaa anayojua. Kwa hiyo akija kununua kutoka kwako, anakuwa ni mtu ambaye tayari ashakuwa na taarifa za kutosha kuhusiana na bidhaa hiyo, kwa maana ya bei, soko lake likoje na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya sana tafiti kabla ya kununua bidhaa au huduma husika. Lakini sifa nyingine, sifa ya tatu ya researchers au well informed customer ni kwamba hupenda kulinganisha sana bidhaa au huduma. Ukiona mteja amekuja dukani kwako, umemtajia bei, anakwambia hii sio bei yake, mbona wengine wanauza hivi? Au ukiona amekutajia anakwambia mbona bidhaa yako ina ujazo hivi? Yaani ni mtu ambaye anapenda sana kulinganisha bidhaa huduma yako na watu wengine au zilizopo katika ofisi yako. Kwa hiyo ni muhimu sana pia kuweza kuelewa aina hii ya wateja, itakusaidia zaidi kujua katika namna ya kuweza kuwauzia. Kwa hiyo ni walinganifu sana. Lakini sifa ya nne ya hawa researchers au well informed customer ni kwamba ni watu ambao wanafahamu bei halisi ya bidhaa au huduma husika. Huwezi ukamdanganya bei. Kwa ukimuona mtu aina hii ya mteja amekuja dukani kwako, usije ukataja bei ya juu sana, kwa sababu mwisho wa siku atajua wewe ni mpigaji na mwisho wa siku atakukimbia, kwa sababu ashafanya utafiti, amejua bei halisi ya bidhaa au huduma husika. Lakini sifa nyingine ya hawa researchers au well informed customer ni watu ambao wanajua wanachokitaka na sio watu wa maswali. Yaani ukiona mtu amekuja dukani kwako amekwambia bwana anahitaji Canon 5D Mark IV. Yaani maana yake huyo ashajua, ashafanya utafiti, anajua hicho kitu anachokihitaji. Kwa hiyo uhitaji kufanya mjinga kwa namna yoyote. Kwa hiyo ni watu ambao washafanya utafiti, hawana maswali mengi kwa sababu wanajua wanachokitafuta. Hii ilikuwa ni aina ya tatu ya wateja. Sasa unawezeje kudili na hawa researchers au well informed customer? Namna ya kwanza ya kudili nao, usiwafanye wajinga kwa namna yoyote ile. Kama unahitaji kuwauzia na kufanya mauzo nao, basi usiwafanye wajinga kwa namna yoyote, usiwadanganye na usiongee kitu ambacho hauna uhakika nacho. Kwa hiyo mwisho wa siku utaweza kuwaaminisha kwamba unauza kitu ambacho ni sahihi sana. Lakini pia namna nyingine ya kudili na researchers au well informed customer ni waonyesha upekee wako uliopo sokoni, kwa sababu mwisho wa siku wameshafanya utafiti wa kutosha, wameshajua thamani halisi ya bidhaa, bei yake. Kwa hiyo ili waweze kununua kwa muuzaji A, manake washajua muuzaji B, C, D wana thamani ipi, wana bei ipi. Kwa hiyo onyesha upekee wako ili wape sababu ya kununua kutoka kwako. Lakini mwisho, tumia shuhuda kwamba watu washanunua bidhaa kutoka kwako, wamependa huduma yako, kwa ili na wao uweze kuwashawishi waweze kununua kutoka kwako. Twende katika aina nne ya wateja na tujue ni namna gani tunaweza tukawahudumia au tukawauzia. Aina nne ya wateja ni hawa ni wateja ambao wasio na furaha, unhappy customers. Ni wateja ambao labda wamewahi kukutana na tatizo kutokana na matumizi ya bidhaa huduma husika. Kwa hiyo labda walitutiwa vibaya, kwa hiyo kwa namna yoyote ile hao ni wateja ambao hawana furaha. Sasa sifa za unhappy customers ni sifa zifuatazo. Kwanza, hawakuridhishwa na huduma au bidhaa husika hapo nyuma. Hiyo ni sifa yao kubwa zaidi. Sifa ya pili ni watu ambao wanapenda kutumia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na mitandao mingine kuweza kutoa comments. Utaona kwenye comments pale au inbox wanaweza kuwa wanatukana matusi kabisa au wanatoa malalamiko yao. Hii ni sifa ya hawa wateja ambao hawana furaha. Lakini sifa nyingine ya wateja hawa ni kwamba baada ya kutumia tu bidhaa huduma yako utawaona tena. Kwa hiyo kuna wakati wateja wanaweza wasikupe malalamiko, lakini kama tu unaona umemuuzia mtu na alipaswa kurudi tena kununua alafu arudi, basi ujue huyo ni miongoni mwa wateja ambao hawakuridhishwa au hawana furaha. Sasa unawezeje kuwauzia hao aina hii ya wateja ambao hawana furaha, hawajawahi kuridhishwa na bidhaa huduma husika? Namna ya kwanza, sikiliza malalamiko yao kupitia DM pamoja na comments kama ni kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ni namna ya kwanza ambayo unaweza ukadili. Lakini namna ya pili, uwe una mfumo mzuri wa kupokea maoni na taarifa, uwe na feedback mechanism nzuri. Ni kwa namna gani wateja wakishatumia bidhaa huduma yako wanaweza wakatoa maoni yao kwamba bidhaa yako ina changamoto gani au huduma yako ina changamoto gani. Lakini namna nyingine ya kudili na hawa ni happy customers ni kwamba Boresha huduma bora kwa wateja wako, boresha customer care yako ili mwisho wa siku uweze kuwauzia. Hii ilikuwa ni aina ya nne ya wateja ambayo tunajifunza katika aina kubwa tano za wateja ambazo nimekuandalia katika siku ya leo. Tukija katika aina ya tano na ya mwisho ya wateja ambao nimekuandalia katika siku ya leo ni new customers, wateja wapya. Kuna watu kwenye biashara wanazozifanya, aidha ni kutoa huduma au bidhaa, sehemu kubwa ya wateja wao ni new customer. Sasa namna ambavyo unapaswa kumtreat new customer ni tofauti na unavyopaswa kumtreat loyal customer, discount customer au labda au wateja aina nyingine za wateja nilizokutajia. Sasa new customers ana sifa zifuatazo. Sifa ya kwanza ya new customer ni kwamba unamuona machoni kwa mara ya kwanza. Ni mteja ambaye unamuona mara ya kwanza, haumfahamu, au ni mtu ambaye amefika tu dukani au ofisini kwako kwa mara ya kwanza. Sifa ya pili ya new customers ni kwamba hupenda sana kuuliza maswali. Wanapenda sana kuuliza maswali kuhusiana na bidhaa au huduma unayotoa au soko la bidhaa au huduma unayotoa. Sisi tunaelewana mpaka hapo. Hiyo ni sifa ya pili. Lakini sifa ya tatu ya new customers ni watu ambao wana mashaka sana. Wana mashaka labda juu ya bidhaa yako. Hawaamini kama kweli bidhaa au huduma yako inaweza ikatatua matatizo yao. Kwa hiyo ni sifa nyingine ya new customers. So lazima ujue namna gani unaweza ukadili nao kutegemeana na sifa walizonazo. So ni watu ambao wana mashaka sana. Lakini sifa nyingine ya new customers ni kwamba ni watu ambao wanapenda sana kushangaa shangaa. Yaani mtu amekuja dukani kwako ofisini, anashangaa hiki, anashangaa hiki. Na wanashangaa kwa sababu ni wapya, si watu ambao wameyazoea hayo mazingira. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku ni rahisi sana kuweza kushangaa. Sasa unawezeje ukadili na new customers? Tunawezeje tukadili nao? Tunawezeje tukawauzia au tukawatreat? Namna ya kwanza ni kwamba waonyeshe kwamba una furaha kwa wao kuweza kufika dukani au ofisini kwenu kwa mara ya kwanza. Lazima uonyeshe una furaha. Usiwe ni mtu ambaye una kawaida tu, ni kama mtu ambaye unamjua. Kwa hiyo onyesha kumfurahia mteja na muonyeshe, mfanye ajue kwamba umefurahi kumuona kwa mara ya kwanza. Lakini namna ya pili ya kumtreat huyu new customers ni kwamba onyesha upekee wako. Unique value proposition yako ni ipi au selling point yako ni ipi? Kwa sababu mwisho wa siku lazima uelewe ni kwamba huyu kama ni amekuwa mpya, kuna wapya wengi wanaweza wakaja. Na kama mteja amekuwa mpya, anaweza kuwa mteja wa kudumu. Ili mteja aweze kuwa mteja wa kudumu ni lazima uonyeshe upekee wako, aone kwamba hapa ndipo mahali ambapo ninapaswa kununua bidhaa zangu au ndipo mahali ambapo ninapaswa kupatiwa huduma ninayohitaji. Kwa hiyo ni lazima uonyeshe upekee wako. Lakini namna ya tatu ya kudili na new customers au namna ya kumtreat, muulize amejuaje kuhusiana na bidhaa huduma yenu. Muulize kwamba umepata wapi kuhusiana na taarifa za bidhaa huduma yetu. Hii itakusaidia zaidi katika kuboresha matangazo katika maeneo ambayo new customers wengi wanatokea. Labda ni kwenye redio ulitangaza, au labda ni kwenye gazeti, au kwenye njia yoyote ya matangazo uliyoonyesha. Ukiona sehemu kubwa wateja wako wanatumia njia fulani na wewe unatumia njia nyingi za kutangaza bidhaa yako, basi maana yake unaweza kuboresha zaidi katika ile njia, maana yake ndipo ambapo wateja wako wapo. Lakini namna nyingine ya kudili na hawa new customers ni kwamba waulize sababu ya kuacha kununua kutoka kule walikokuwa wananunua. Hii ni muhimu sana kwa sababu gani? Huenda hiyo sababu iliwafanya waache kununua kutoka kwenye duka A au ofisi A ndio ambayo itawafanya waache kununua kutoka kwenye duka lako au ofisi yako. Kwa hiyo muulize, hivi ilikuwaje ukaacha kununua mchele kutoka kwa mtu fulani? Atakwambia yule jamaa ana kauli mbovu sana, yule jamaa bwana ni anadharau sana, ana sio iko hivi. Kwa hiyo atakueleza tabia ambazo zitakusaidia wewe kuepuka katika namna ambavyo utadili naye ili mwisho wa siku usiweze kumpoteza. Kwa hiyo hiyo ni namna pia nyingine ya kudili na new customer. Lakini namna nyingine ni kwamba toa ofa kwa wateja wapya. Unapotoa ofa maana yake unampa mteja sababu ya kuendelea kuwa mteja wako wa kudumu. Mwambie bwana, kwa sababu umefika dukani kwetu kwa mara ya kwanza, kwa sababu umefika ofisini kwetu kwa mara ya kwanza, tunakupa ofa, ofa ya wateja. Tuna ofa zetu kwa wateja wapya. Kwa unampatia pale ofa, anaona kama amejaliwa na kuthaminiwa. Hiyo ni namna nyingine pia. Lakini namna ya mwisho ya kudili na new customer ni kwamba washukuru, washukuru na wakaribishe tena waweze kuja siku nyingine. Waambie tunashukuru sana kwa kutuchagua kupata huduma au kununua bidhaa kutoka kwetu, na tunakukaribisha sana, karibu sana siku nyingine, usisite kuweza kuja, tutafurahi kukuona tena. Hiyo na hivyo ndivyo namna ambavyo tunapaswa kuwa treat new customer. Ni tofauti na tunavyo wa treat na wateja ambao wapo siku zote au royal customer. Hizi zilikuwa ni aina kubwa tano za wateja na namna ambavyo tunaweza tukawauzia au tukadili navyo. Nimekwambia kuna aina zaidi ya 10. Leo nimekupa sehemu ya kwanza ya somo hili, aina tano za wateja. Katika siku zijazo tutaenda kuangalia aina tano zingine za wateja ambazo sijazielezea leo. Mimi naitwa Victor Mwambene. Kujifunza zaidi, hakikisha una subscribe channel yetu hii ili uweze kupata nafasi ya kujifunza masomo mengine yajayo. Nifuatilie zaidi kupitia mitandao yangu ya kijamii, Instagram pamoja na Facebook kwa jina la Victor Mwambene. Ukihitaji ushauri wowote kuhusiana na swala zima la fedha, biashara na mafanikio kwa ujumla au mafunzo, basi unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba za simu 0744 12 66 40. Asante sana na tukutane wakati mwingine.